Okay, mambo.
Poa.
Pole sana.
Asante.
Sawa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata hili tatizo na nipende kuwapa pole. Nilikuwa naongea na washikaji ambao pia walikuwepo katika huu mkasa, wao ni wasanii, wanasema walikuwa na program ya kufanya video. Wakasema kulikuwa kuna baadhi ya wadada ambao ni ma video vixen, si ndio? Wewe ni mmoja wapo.
Ya, mimi sikuja kama vixen kwanza hiyo sababu ile nyimbo ni rapper. So kwa unajua nyimbo za rappers wengi wanakuwa vixen hahusiki. But mimi ni mtu wa karibu, yani ni rafiki yangu sana. Huyo msanii ambaye alikuwa anaenda kushoot. So kwenye group la WhatsApp alituma kwamba naombeni mnisupport kama ndugu zangu. Cause nakaa peke yangu, nikaona hapa nikija asubuhi afu ilikuwa kushoot saa 11 taona nimemtenga. Nimekuja hapa mida ya saa 9.
Okay.
Nimeingia ndani muda si mrefu nakuta watu wamesambaratika. So unajua walikuwa wanawake tupo wawili na wavulana walikuwa kuhesabika kama 10 na kitu hivi. So kwa sababu hatukuja kwa picnic, tulikuja kama kazi. Wengine walikuwa na check sound, wengine wako nje wana refresh wakisubiri muda utimie, wengine walipumzika ndani ya hivyo. So mimi kwa sababu ndo nilikuwa kama naingia, nikawa yani nimesalimia wa nje, nimeenda ndani, natoka kuja kuona wa nje. Yaani tulikuwa tumekaa ndani vizuri tu. Natoka nje nione nje kuna nini, kwa sababu niliona kimya, afu sio kawaida. Hawapigi kelele lakini inakuwa ile kuna some movements za hapa na pale. So nimetoka nje, sijafika nje nasikia kama watu wanapigwa. Kusikia vile mimi msichana, so unajua kuna matani kwa sababu wao ni vijana, then kuna walinzi, sijui labda kama walikosea. Najaribu kufungua mlango nakutana na mtu mmoja ameshika bonge la rungu. Kwa kweli nikaogopa, nikafunga huu mlango. Akanambia wewe msichana njoo. Sasa ile wewe msichana njoo, afu nikijiangalia sina kosa. Pale chini a lot of boys wamelala pale without reason. Mimi kama msichana naenda pale kufanya nini? Then ndani nimeacha wenzangu. So nikaamua nije kwanza niwaambie wenzangu ndani kwamba bwana huko nje hapaeleweki. Yeah. Kama mlifanikiwa kushoot na Azizi yule aliumia mdomo. Alinaisa yule alikuwa yuko hapa akanambia because you are girl, mchukue girl mwenzio nendeni studio, nyie hamna matatizo, tutabishana nao sisi, kama kuna tatizo sisi wavulana tutadili nao. Basi wakaja, yule akafunga mlango, wakaja hapa. Fungua mlango, fungua mlango, yule akataka kubisha. Akawafungulia. Yule mwanamke aliyokimbia yuko wapi? Akamwambia mimi sijui mna mwanamke. Akampiga. Kumpiga akataka kushow kwamba mwanamke yupo huku. Lakini hana kosa. Alishindwa sababu alimpiga sana, na mimi niko huku ndani nasikia kabisa asect kuzimia. Mvueni nguo, yani maneno ambayo sisi ambao tulikuwa studio tulikuwa tunaogopa. Tukajificha. Tukafunga mlango tukajificha. Wakaja wakawa wanagonga mlango wa studio kwa nguvu. Tokeni nje, tokeni nje, tokeni nje, tokeni nje. Hatukutoka sababu wanawake tulikuwa wawili, ndio tulikuwa macho. Tron ambaye ni producer, msanii mwenyewe na wengine walikuwa wamelala. So sisi tumesikia hivyo, nikamwambia usiongee chochote, wewe nyamaza. Kwa sababu sisi hatujakosea. Kama wanataka kutuvamia tuingilie ndani. Kweli wakaa wakavunja mlango kama mlivyoona pale vigae. Walipovunja milango wakaanza kuparangua vitu. Tokeni nje, wekeni mikono juu. Hatukubisha, tulikuwa tuna silaha, tulikuwa tuna nia mbaya, tukaweka mikono juu, tukatolewa nje. Yeah, tukawa wote tumekuja kushanganywa hapa pamoja, tulikuwa tumelazwa chini. Tukawacha wengine ndani, wengine nje. Unajua? So wakaanza kuparangua vitu, wamechukua simu zetu, wamechukua vitu vyetu vingi, wamechukua hela. Tumelazwa hapo nje. Sasa mimi na msichana mwenzangu tuko peke yetu. Tunajua ile hata polisi kwa kukuta wasichana wawili mfano au mmoja kwenye genge ya wanaume wengi, lazima watasema wana kauli zile, wewe ndio shambo yao. Yeah, hawakubali, wakaanza kutupiga. Nini akina nani? Sema afande. Wana force ile, sema afande. Kwanza yeye sikuongea hapa hivi na kovu nilipigwa kichwa mpaka nitani sijui nife. Wakaanza kutupiga. Wakasema wasichana wekeni pembeni, dozi yao yao peke yao. Wakaanza kuwapiga wavulana, wamepiga wavulana. Haikutosha kuwapiga wavulana, wamepigia hapa tuseme ni part 1, wamesha pale kuna kibaraza ni part 2. Wanawaambia washushe suruali, wawapige wakiwa hawana nguo. Wakawapiga wavulana wakiwa hawana nguo. Na mimi nikaenda hapa sababu mimi nilikuwa nimevaa trouser ya jeans afu ilikuwa imetight. So hakuweza kunivua nguo. Ila tu niliambiwa mpige zake hapo za haraka haraka, nikapigwa kama hivi mnavyoona. Yeah, yaani historia ndefu. Nina mimi nikarushwa huko ambao kwa waliopigwa, akabakia msichana mwenzangu.
Ambaye kanisa sijui nimemwona yuko hapo ndani, yule ndo hali yake haifai kwa sababu alipigwa sana. Yaani wamempiga humu kuta hafai. Kuridhika kama kumfanyia ni vitendo vya kikatili, sababu pale kulikuwa kuna wanaume karibia 30. Mkaka kaja kamvua nguo, kamtanua msichana na amuingiza vidole mbele ya watu wote vile. Ni aibu, yani kama mama, msichana, dada akiona vile anajisikiaje? Kama kulikuwa kuna mtu anarekodi. After that wakaanza kutupiga, yani hawatuhoji. Unajua ile tumekosea nini unapigwa. So tukaamua tu tukae kimya, hatuna mtetezi. After that tukaona Babu Tale amekuja. Alipokuja Babu Tale, ile force ya kupiga ikawa imepungua. Wale maskari wakaingia huku ndani na tukaanza kusema jamani, tunaombeni simu zetu. Ah, simu si hatujui. Ikaenda hivyo. Baada ya kuja Babu Tale ndio tukafanya taratibu za kwenda polisi. Tumefika polisi, tumepewa PF3, tumeenda hospitali, tumepewa matibabu. Right now tupo hapa. Yeah.
Poleni sana. Na hali yako ikoje sasa hivi? Maana pia umepigwa sana.
Mimi naendelea vizuri hivyo hivyo, tunajikongoja.
Naelewa kuna majirani hapa. Baada ya kuja hao jamaa, baada ya kuwapiga majirani walitoka kuja kuwasaidia au hali ilikuwaje?
Yaani mimi kikweli sijaelewa. Sidhani kama S2kizzy maybe ana beef na mtu au ana tatizo la mtu. Hicho kitu najua kabisa hakipo. Sababu S2kizzy sio mtu kukaa studio. Toka mimi naanza kuja studio S2kizzy nimemwona mara mbili. So yani majirani wamekuja, afu walikuwa hawana msaada. Na mmoja hapo alikuwa ni mtu ambaye anauza duka pale. Anasema yeye ni mjumbe. Sawa, ni mjumbe, umekuja hapa, umekuja kwa nia gani? Hasemi. So hivyo tukawa tuna msaada wote. Sababu mjumbe mwenyewe anatukamaliza kwamba pigeni, wapigeni. Hao ndio wanaotuibia sisi. Ikiwa ameingia ndani hajakuta hata ganda la pipi. So tukawa tuna cha kujitetea zaidi, tukakubali tupigwe. Yeah.
Na hali ya mwenzako ikoje sasa hivi?
Yaani ana hali mbaya kiasi ambacho huwezi kumgusa. Popote utakapomgusa yeye anaumia. Hawezi kutembea huku kote huku. Ni amevimba. Yeah, yaani yeye yuko vibaya, bora afadhali kwangu mimi kidogo nina survive. Yeye hawezi hata kuamka. Yeah.
Na mlipowauliza nini hasa kosa walisemaje?
Kiufupi ni kwamba hakutaka kuulizwa. Yaani hakuna eti tumefanya nini, ilikuwa hakuna. Ile ni unavutwa, unapiga ngumi teke, kaa pembeni. Shut up your mouth. Ukiongea ni kipigo kinakufuata. So hatukujua kosa letu mpaka sasa hivi. Kesi bado inaendelea polisi, maybe watatoa the reason why wamekuja kutu attack without reason usiku saa 9. Yeah.
Poleni sana.
Thanks you so much.
Tupo na mshikaji ambaye yeye ndio kwa ndo msanii ambaye walipanga kwenda kufanya video yake. So wakati wapo katika maandalizi ya kwenda huko, basi ndio wakapata tatizo. Tuko naye hapa tuongee naye na yeye pia tumsikie anazungumziaje hili. Inakuwaje mzee?
Ah, safi sana kaka.
Ase, pole sana ndugu yangu.
Asante, asante. Cha msingi uhai wazima ya.
Nimeongea na msanii mwenzako ameelezea tukio zima lilivyokuwa. Kwako wewe mazingira ya tukio na jinsi ilivyokuwa unazungumziaje?
Kwa mimi kidogo ilikuwa tofauti kwa sababu kuna wengine ambao tukio lilianza kukuta kuanzia hapo nje ya studio. Sio nje kabisa, maana hadi uingie studio unapita milango kama mageti kama matatu. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa geti la pili kabla ya nje, ila sio nje kabisa, ambao ndo wenzangu hao. Ila mimi kwa muda huo nilikuwa nimelala kwa sababu ameingia mida saa 9, muda ambao nilikuwa nimelala ili saa 10 niamshwe niende location. Kwa hiyo ilibidi lazima nilale hata masaa mawili. Kwa hiyo muda huo nikawa nimelala. Kwa mimi kitu ambacho kilinishtua ni moja kwa moja nikaja kusikia vioo vinapasuka vya studio, maana yake watu washavunja mageti. Kwa hiyo kupasula kwa ule mlango wa kioo wa studio ule, ndio mimi nikashtuka. Ile nashtuka nakutana na watu wamenibeba, wamenipeleka nje. Sasa napekwa nje, nipo juu kwa juu kwa juu. Sina habari muda huu, kumbuki hata simu, kumbuki chochote. Nabeba juu juu, nafika nje nakuta watu wengine wote wenzangu wote washatolewa, kumbe walishalazwa chini wamelala. Afu nguo zote zimevutwa nguo. Kwa hiyo yani wako complete, yani wapo naked, yani in short. Kwa hiyo wamevuliwa nguo, nguo zimevutwa. Kwa hiyo wakaambiwa watu wote tulale. Kwa hiyo zikawa zinapita fimbo, mwenye mbao, mwenye nini, mwenye chuma, mwenye chochote. Hata ukienda pale sasa maeneo studio kwetu utakuta pale kuna shedi, kuna baadhi ya virungu vya sungusungu ambavyo vilikuwa vimekatika vimevunjika, kuna baadhi ya mbao zimekuwa zinatumika pale wanatupigia kwa sababu walikuwa wanachukua kitu chochote. Yani walikuwa tayari wamedhamiria kuumiza. Sababu walikuwa na ilifikia hatua hadi vyupa walikuwa wanapasulia mtu au na kupasua, wanagonga kichwa ukutani, wanawake wanawadhalilisha, wanavua. Kwa hiyo lengo lao kubwa ilikuwa kama ni udhalilishaji, kwa sababu ilifikia time wanaume tunavuliwa nguo Yaani wanatusha suruali na wadada wanavuliwa nini afu wanafanya wanachojisikia kwenye nyeti zao. Sasa hiyo ndio ikawa hatari zaidi. Yeah, kwa hiyo hata sisi wenyewe ikazidi kutuogopesha. Kwa hiyo tunashukuru sana Baza Doni alipofika kwa sababu kwa wakati huo tunatolewa ndani ilikuwa ni ngumu kukumbuka hata simu. Kwa hiyo wale walikuwa wengi. Wakati wengine wanatoa sisi nje, wengine wanakusanya zile simu zetu wanafanya nini wanachukua. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sasa tena unawasiliana vipi na watu, msaada ni ngumu, huwezi kupiga simu. Kwa hiyo kuna mmoja alibahatika simu yake ambayo mimi ninayo hapa, yeye yupo kituoni bado hajamtoa, yupo ndani. Nilibahatika simu yake tuliiokota ndio tukatumia kupiga simu. Kwa hiyo akaja Doni akaja. Kwa hiyo alivyokuwa kama wanataka kumshinda anashindwa kwa control kwa sababu wengine wanahisi kama walikuwa hamjui, wengine sasa sijaelewa. Ikabidi apige Tale. Sasa Tale ndio akaja kutusaidia, boss Tale. Kwa sababu Tale kidogo alivyokuja yeye kwa kuna wewe ni wale wa kwanza akasambatisha akapunguza spidi. Kwa sasa ikabaki sisi hapa tudili sasa na polisi na kwaje kuhusu sisi, maana tumevunjiwa, tumepigwa vibaya, tumeumizwa, wamedhalilisha watu. Kama kuna mwanamke mmoja ambaye kwa sababu ndani tulikuwa wasanii wawili, maproducer wawili ambao siku hizi wanafundisha wasanii kwa mimi Anstone na Ulekeri. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kulikuwa kuna vixens tena wale video vixen wa dada wawili, kwa sababu kwenda kwenye video ndio wadada ambao sisi tuliwaomba tu, maskini Mungu amekuja pale kulala ili tulale nao, wamelala pale studio, sio wamelala, wanakesha ili wasubiri ifike saa 10 tuende location wa shoot. Wakavamiwa kwa wakapigwa, wakaumizwa, mmoja hawezi kutembea kabisa, wamembeba wampeleka hospitali. Mwingine sama ana nguvu anajiweza kutembea, lakini ameumia sana, akikuvulia nguo ukiona ndani utaona alama ambao zimepita, unaona kila kitu. Yeah, afu ni wanawake.
Na katika watu wote hao ni wangapi wameumia vibaya?
Sana sana ndio yani wanawake wadada ndio wameumia sana kwa sababu wao ndio walikuwa wanadhalilisha sana. Kwa walikuwa wanafanya vitu vibaya yake. Yeah, kwa sisi tumeumia sana, lakini sema unajua sisi wanaume, yeah, kuna kitu tumeumia ndani kwa ndani. Kama hapa nasikia maumivu mwili mzima. Ila ndio hivyo, inabidi ni stand nipambane kwanza tujue tunafanyaje tukusolve hii kitu.
Na ukiacha kuwa na hivyo virungu, walikuwa na silaha gani nyingine?
Walikuwa tu wanaongea kwamba tutapiga chuma, tunapiga chuma. Nakumbuka hata alivyokuja Tale alikuwa anamwambia jamaa, alikuwa anamtembea Tale anamwambia ilibaki kidogo tu apige chuma mtoto wako. Kwa hiyo kidogo kidogo ilikuwa ndo tatizo, ndio maana watu kwa wana hofu sana. Unakuta ndio maana ikafika level wale wanafanya vitendo vibaya vile watu wanashindwa kuwa na nguvu. Kwa sababu hamjua watu wamekuja na silaha gani, wamejiandaje na wapo wengi. Sisi tulikuwa tupo kama nane, nao wapo kama 10 na kitu. Kweli kwa ni
Uharibifu wa mali pale studio ukoje?
wamevunja vunja kwa sababu walichokifanya hao wakati sisi tunatolewa nje, waliobaki ndani ndio ambao walikuwa wanakusanya simu zetu wanachukua, alafu pia vifaa walikuwa hawajachukua, sijajua kama wamechukua, hatujakagua vizuri, ila vifaa vilikuwa vinaangushwa. Kama mtu anafika kwenye monitor anaiangusha chini, anakutana na mic anaangusha, anakutana na kocha analigeuza. Mle ndani kuna goli la basket ndani ya studio, ile goli limengolewa. Yeah.
Bro, poleni sana.
Yeah, asante sana bro. Yeah.
Haina noma basi. Yeah. Poa. Okay, bro inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Pole sana.
Asante sana.
Tungependa kujua, tunaelewa mmevamiwa. So wale jamaa ambao waliovamia sasa hivi tayari wako polisi, na kama wapo utaratibu ukoje?
Wale jamaa inasemekana tulikuwa nao kule polisi kwenda kuwafungulia mashtaka, lakini mpaka sasa hivi wako nje, lakini hawako polisi. Wako polisi maeneo yale, lakini hawako chini ya ulinzi.
Okay.
Na
Na mmejaribu kuuliza pengine kujua utaratibu utakuwaje sasa wa kuwatia nguvuni na kesi kuendelea?
kwa sababu mimi siwezi nikazungumzia hilo kwa sababu mimi nilipofika polisi moja kwa moja nilipewa PF3 na kwenda kutibiwa.
Okay.
Ya kwa sikujua, sijajua mpaka sasa hivi kinachoendelea huko nyuma ni nini.
Okay. Na hali yako ikoje sasa mzee?
Hali yangu bado sio nzuri sana kwa sababu kichwa kinaniuma, nimepigwa sana sehemu za kichwani huko. Ingawa nimepasuka mdomo, lakini sehemu za kichwani nimepigwa sana.
Okay. Na hapo katika mdomo ni silaha gani nimekupiga hapo?
Hapa nilikuwa napigwa ngumi, hapa kanipiga kichwa.
Okay. Pole sana.
Asante sana.
Poa poa. Okay, right now tupo na miongoni mwa watu ambao walipata shida. Tunaelewa kwamba producer S2kizzy amevamiwa studio kwake na taarifa tumewapa, mnaelewa jinsi ambavyo imetokea. Kwa hiyo muda huu tupo na mshikaji ambaye pia alikuwepo katika tukio. Inakuwaje mzee?
Fresh kabisa bro.
Kama kawa.
Kama kaa.
Aise, poleni sana.
Nashukuru Mungu tumepoa.
Okay, kwanza kwa kuanza tungependa kujua wewe ni nani na upo pale kwa S2kizzy kama nani?
Kwa jina naitwa Kelly, ni msanii wa S2kizzy. Yeah.
Kwa muda gani?
Na mwaka mmoja.
Sawa, labda ungeshare na sisi kidogo kwa ufupi tukaelewa tukio zima jinsi ambavyo lilikuwa, kwa sababu ni taarifa ambayo watu wengi imewashtusha. Kwa hiyo tungependa kujua mazingira ya tukio kabisa yalikuwaje na
Cha kwanza kumshukuru Mungu ni mzima kwa afya, kwa tukio lililotokea ngani nimepigwa ki Najisikia fresh kidogo kwa mbali. Mchongo jinsi ulivyokuwa bro, tulikuwa na ratiba kwenda kushuti Ununio. Tukasema saa 10 tutakutana watu wote ili tuanze safari ya kwenda huko alfajiri. Lakini sasa tukasema ili tunavutia muda ufike, tukisema tulale tutaweza tukapitiliza, tupige pige tu story tutokeni nje, kwa sababu sisi studio kwetu pale kwa sehemu kuna pool ambao kama msanii kama una vibe unaenda nje unacheza pool, kitu kama hicho. Sasa tukawa tumetoka ndani, tukawa tumekaa pale baadhi ya watu kama baadhi ya wasanii, tukawa tumetoka nje tumekaa kwenye pool tunapiga piga story. Tukawa tunapiga tu story za kawaida, lakini ghafla tunashangaa watu wamefungua geti wanakuja. Alafu walipofika pale hawajaja kiustaarabu kiasi kwamba hata sisi wametushtukiza, kwa sababu sisi tulijua kwamba basi hao ni wenzetu wanakuja. Umeona? Mwisho wa siku sasa wamekuja, nyinyi mnafanya nini? Sisi tumekaa tunapiga story. Saa 10 sasa hivi mnafanya nini? Sisi tupo kwenye maa yetu tunapiga story. Sisi ni wasanii, tunavuta muda, saa 10 tunataka tukashuti. Hamna kitu kama hicho. Kwanza mlikuwa mnacheza pool, kama sisi tucheze pool tumekaa. Kwa mnajifanya mnataka kubishana sisi. Njoeni hapa, laleni chini. Hatukuwa wakaidi, tukalala chini. Tulipolala chini tukawa tunawasikiliza tu wao wanachotaka kuamua. Mwisho wa siku wakaanza kutupiga, wametupiga sana. Yaani nikizungumzia kupiga blow, kipigo cha mbwa koko. Yaani tumepigwa sasa baada ya hapo ikawa kuna watu ambao wamebakia studio. Wale watu ambao wamebakia studio, kama unavyojua mtu akiwa studio ukimuita hawezi kumsikia, hawezi kusikia. Sasa wale majamaa ndo walinzi shirikishi tuseme. Wakaona kama wanadharauliwa, tukaambia hapana, wale hawezi kuwasikia, cha kufanya nendeni mkawaite kiustaarabu. Hakuna, wanatusikia. Wakavunja mlango, wakafika mpaka ndani kule. Walichokifanya sasa, walipofika kule ndani wakavunja na mlango wa studio ni wa geti, geti la mlango wa kioo wakavunja, ambao ndo askari shiriki, walinzi shirikishi, wakavunja vioo, wakavuruga vuruga vitu ambavyo ni vya kwetu, baadhi ya simu za wasanii ama vixen zimepotea. Umeona? Kwa sisi wengine baadhi ambao simu zetu, kama hii simu yangu nilimwacha meneja. Simu yangu ndo alikuwa anafanya mawasiliano kwa ajili ya kuwasiliana na S2kizzy na Rashidoni ili waweze kufika eneo la tukio, kwa sababu tulikuwa sisi wenyewe. Umeona? Lakini bahati mzuri, naweza kwa bahati mbaya, bahati mzuri au bahati mbaya Zombe alikuwa hapatikani. Au kwa bahati mzuri Rashidoni kapatikana. Rashidoni akafika katika eneo la tukio, alipofika pale akampigia S2kizzy pia akawa hapatikani. Kilichofanyika, Rashidoni akampigia Babu Tale. Babu Tale uzuri wake alikuwa yuko mbali na eneo lile, alikuwa Afrika sana pale. Akasema mbona mimi niko maeneo hayo, basi nakuja hapo. Lakini muda alipofika Babu Tale, muda ulikuwa ushasogea sasa. Ilikuwa kwenye saa 11 hivi. Muda huu tushachapika sana, tushavuliwa nguo. Yaani tushavuliwa nguo kiasi kwamba ni blow, yani kama jela. Tupigwa bakola tano tano za kwenda, za nguvu. Tumepigwa mateke. Yaani tumepigwa ni kama wezi.
Na hao jamaa walikuwa wangapi?
Hao jamaa ni wapungue kama 15 hivi. Kama sio 15 10 hawapungui kiasi hicho. Kwa sababu wale majamaa walipofika pale, mimi moja kwa moja nilivyoelewa nikajua wale wanataka hela. Lakini sasa mwisho siku walipofika pale wakatukuta sisi atuelewi mlolongo unavyokwenda, hatuwezi tukatoa hela pasipo kujua kosa letu ni nini. Wakaona bora ampigie bosi wao. Yule bosi kweli akaja pale. Alipofika pale bosi alikuwa amelewa. Sasa yule bosi sasa ndo akawa amenunua kesi. Ndo akatupiga sana. Mimi bro ninavyokuambia hapa mimi ninaumwa.
Na unasema mlimpigia simu Rashidon lakini pia na S2kizzy. Kwa hiyo jamaa alikuwa yupo S2kizzy.
S2kizzy muda huo alipopigwa simu alikuwa hayupo. Na Rashidoni pia yeye alikuwa hayupo. Lakini yule meneja Victor alipopiga simu alipoona Zombe hapatikani, akampigia Rashidoni, kwa sababu Rashidoni anapotembea Zombe, Rashidoni lazima awepo kwa sababu ni maswaiba. Alipompigia simu akapatikana Rashidoni, ndo akafika eneo la tukio. Alipofika eneo la tukio, Rashidoni akajaribu kuongea naye yule bosi wao wa walinzi, akawa anampinga vilivyo.
Mwana akasema tatizo nini, kama nataka hela simseme, lakini walipinga, yani walipinga kabisa. Ikafikia kipindi wakachukua maamuzi hata wale wasichana wale wafanye kitu ambacho sio kizuri, wamwadhalilisha
Wamevua nguo na wao
waliwavua nguo. Hapo sasa afadhali basi kwa mimi walionipiga mimi ni mwanamume mwenzao, wamempiga mwanamke kama anapigana na mwanamume mwenzake mbele yetu, na wamewafanyia vitu ambavyo sio vya kujificha, ni vya kushuhudia hivi.
mbele yenu.
Tunashuhudia kabisa mtu anafanywa kitu fulani, sisi tumevuliwa nguo, tumechapwa, na sio kuchapwa, tumepigwa na mashuti juu. Kaeni kule, tumetukanwa. Nikawa najiuliza askari gani ambaye anaweza kukutukana mpaka matusi ya nguoni.
Na S2kizzy alikuja saa ngapi na alipokuja aliwakuta jamaa?
S2kizzy alipofika pale alimkuta Babu Tale. Babu Tale alimkuta.
Walinzi wakashaondoka tayari.
Bado. Alimkuta Babu Tale anaongea na yule bosi wao. Yule bosi wao akawa anapinga. Unaona? Akawa anapinga, hapana hao ni wahalifu. Akasema hamna, hao ni hii ni biashara yangu, hao ni wasanii wangu. Ina maana wao umeingia kwenye himaya yao pasipo, yaani sijui nisemaje, yaani pasipo kustahili. Kwa sababu ilibidi uje kistaarabu, ujue uwachukue maelezo. Kwa nini mpaka muda huu mko nje? Afu nyinyi ndio mkichukua maamuzi, lakini mmefika hapa mmechukua maamuzi, mmewapiga. Umeona? Sisi tumepigwa bro, tumepigwa ninavyokuambia. Yaani hapa mimi unaniona mimi na afadhali. Au wengine sasa ndo hatamaniki ambao wako hospitali. Hawatamaniki, dada watu analia. Sababu kama dada hawa madada wameaga kwao, sisi tunaenda kufanya kitu fulani. Hivi unadhani bro atakaporudi nyumbani mzazi wake atajisikiaje kwamba mwanangu mimi kaenda kushoot afu karudi kaenda kushoot video alafu anarudi ana maumivu? Ina maana hiyo itakuwa ni zaidi ya kesi sasa. Yaani sio kesi, zaidi ya kesi.
Kwa hiyo sababu kubwa wao wanasema kwamba mlikuwa mnafanya vurugu, si ndio?
Tulikuwa tunafanya vurugu